Yo, what's up guys? Mulisikia ile story ya pale kwa Lyn Ngugi? Ule dem sijui alikuwa homeless in UK, sijui the mom was done with the stepfather. The mom wanted to come back to Kenya and then she was left there and then she was homeless at 19. Alafu when one time they were going to a barbecue in UK and then kulikuwa na huyu waiter alikuwa tu yeye ndiye anachoma nyama, ameparara hapo, akona kismile, amesmile. Alafu ule dem vile aliingia kwa hiyo barbecue pale kwa mlango, akaenda akakutana na hiyo smile ya boy, alafu aka fall in love. Alafu vile alifall in love wakaanza kuhang out. The first time they did not do it. The second time, but hawakukaa sana, huyo dem akapata ball. Huyo dem akapata ball. Alafu the guy mahali penye alikuwa ametoka alikuwa na mabros, alikuwa anaonyesha masomo ni muhimu, alikuwa amepata scholarship, ma struggle nini nini, sasa ndio ilikuwa imempeleka UK, so lazima ange come back in Kenya kuonyesha mabro ni aje, we made it bro, niliwaambia lazima tutakafunga na tumekafunga. Lakini hakuwa anajua alikuwa amemake the worst decision of his life, kwa sababu Kenya si unajua vile inatonganga mtu. Kama saa hii mimi nasikia naweza rudi Kenya, lakini yo nasikia tu I just come back home. Anyway, sasa si dem ameachwa UK, ako pregnant, hana usaidizi, this she doesn't know so much, she's at 19, but yo, who is God? Story, to make the story short, eh? To make the story long short, eh? To make the short story long. Anyway, sasa si akapata mtoi wa kwanza, alafu akaenda Kenya. Alafu you see guys, let me tell you, there are good women out there. Me, I'm telling you, there are good men and there are good women out there. Kitu is, usisikize our city girls, usisikize hao wataendesha tududu na kuvaa mawigs na makucha huko Nairobi. There are still good people out there and you can be married and get married and have a beautiful family. Sasa imagine this guy, when the baby was born, he's back at Kenya, he's struggling. The chile is back in UK, she's struggling, si ndio? I love this guy would send this girl £30, bro. Hizo ni kama how much? Guy, kama kitu kama £30 kwa ni how much? Koja. We nifanyie hesabu niambie hapo chini. Imagine 30, 10, 20. And this chile was so patient with this guy. Fast forward, wakakuja Kenya kuona the guy, waone kama the atasikia vizuri, because the guy was her happiness. Remember, she has never like felt that love before. She came back in Kenya, they spent time together. Guy, hata wakukaa kengine kakaingia, si akarudi UK. Kwenda UK maisha ikamlemea, akaamua kurudi tena mtaa. Kurudi tena mtaa, si wamekaa ka sijui kama katatu kaliingililia wapi, hawakutuambia story ya katatu kaliingililia wapi. Alafu sasa the guys in Kenya, they applied for visa for five fucking five years, five for fucking five. Walikuwa denied for a visa for 5 years, 5 good years, bro. And this girl did not give us on this man. This girl, she did not give up. On the fifth year, when this girl was alikuwa amesikia maisha imemfikisha mwisho, she went to the sijui ni MP wa huko ile yao, akawambia ni nini mashida nini, anasikia ni kama anaweza nyoria anytime, but ako na solution, ako na kimodo anapenda na kiko Kenya kinateseka, na getaka ikiwa kimodo kikuja wakaranishe, ndio waikaranishe maikaranie maikaranishe, ndio at least maisha yake ikuwe softer. Sasa visa yake ikakuwa approved after 5 years.